Karibu katika makala ya Haba na Haba. Hii ni makala inayojadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuwapa fursa wananchi kueleza changamoto wanazokumbana nazo na viongozi kupata nafasi ya kujibu changamoto hizo.
Zile ndoo za kunawia wanazoweka wanaweka kwenye meza, na vile vile kwa mtu mwenye ulemavu kama mimi, hasa kwa wale tunaotumia magongo, inatumia vigumu kuweza kunawa.
Mara nyingi umesikia taarifa juu ya kujikinga na virusi vya korona, lakini umewahi kufikiria watu wenye ulemavu wanawezaje kujikinga na virusi hivyo?
Na kama unavyojua, baadhi ya kanuni za kuzuia ugonjwa wa korona ni pamoja na kuzuia kushikana mikono, lakini kwenye ulemavu wa macho ni lazima aongozwe kwa kushikwa mkono.
Ni Isaac Dama kutoka shirika la Art International ambaye utamsikia tena baadaye akifafanua kwa namna gani jamii inaweza kushirikiana na watu wenye ulemavu kujikinga na virusi vya korona. Shiriki katika makala haya kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0684
2016 za Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, Tanzania ina jumla ya watu wenye ulemavu zaidi ya milioni 3 ambao ni sawa na asilimia 7.5 ya Watanzania wote.
Ni kweli Mary, na msikilizaji anaweza kujiuliza kwa nini leo tumeamua kulenga kuliangalia kundi hili zaidi wakati ambapo ugonjwa wa virusi vya korona unaendelea kusambaa duniani kote na Tanzania ikiwemo. Huyu hapa ni Isaac Dama, mwanaharakati wa haki za watu wenye ulemavu Tanzania kutoka shirika la ART.
Kwa kiasi kikubwa watu wenye ulemavu wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya korona kulingana hali na maumbile walionayo. Kwa mfano, watu wengi wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto ya mawasiliano, wengine wanakabiliwa na changamoto ya uoni, wengine wanakabiliwa na changamoto ya uwezo wa akili, wengine wanakabiliwa na changamoto ya uziwi. Changamoto hizi zinaweza kuwafanya wao wasipate taarifa sahihi na wala wasiweze kumudu mazingira yanaweza kuwazuia na virusi vya korona. Kwa hiyo kwa ujumla wao, kulingana na aina ya ulemavu, wanaweza kuwa katika kiwango kikubwa zaidi cha kuathirika na ugonjwa wa korona kama hakutachukuliwa hatua stahiki. Kulingana na hali au kiwango cha ulemavu kinaweza kikawatofautisha kati ya mmoja na mwingine. Kwa mfano, watu wenye ulemavu wa akili, kuna wenye ulemavu wa akili ambao umekithiri, ambapo mtu anashindwa kujielewa, anashindwa kujieleza, na muda mwingine hata kusoma, hata kufuata maelekezo anakuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo watu wenye ulemavu wa akili ni kundi ambalo liko kwenye hatari kubwa zaidi, lakini pia kuna kundi la wenye ulemavu wa wasioona. Hawa nao kulingana na mazingira walionayo ni ngumu kuweza kuona ni wapi yupo, ni wapi anahitaji kunawa. Lakini pia watu wenye ulemavu wa macho mara nyingi huwa wanaongozwa kwa kushikwa mkono, na kama unavyojua baadhi ya kanuni za kuzuia ugonjwa wa korona ni pamoja na kuzuia kushikana mikono, lakini kwenye ulemavu wa macho ni lazima aongozwe kwa kushikwa mkono. Sasa hatari ipo pale ambapo huyu anayemshika mkono yuko kwenye usalama kiasi gani, lakini pia hata anapozungumza na watu mara nyingi anapomgusa ni rahisi kutambua sasa anazungumza na mtu fulani. Kundi lingine la viziwi wasioona. Hawa viziwi wasioona ni walemavu ambao kiziwi, yani maana yake hasikii, lakini pili ni mtu asiyeona. Sasa anapokuwa na combination ya ulemavu wa aina hizi mbili, namna pekee ya kuwasiliana naye ni kwa njia ya mguso. Unamwandikia maneno mkononi na yeye anakujibu kwa kuandika. Sasa hawa watu nao pia wako kwenye changamoto kubwa sana na wako kwenye hatari kubwa zaidi ukilinganisha na makundi mengine. Lakini kundi lingine ni kundi la wenye ulemavu wa viungo, hasa vile viungo ambavyo ni vilivyokithiri kwa kiwango cha juu zaidi. Hawawezi kunawa, hawawezi kuoga, hawawezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila ya msaada wa mtu yoyote. Lakini pia wengine wako kwenye wanatambaa, wengine hata kukaa pia hawawezi. Kwa hiyo kundi hili pia liko kwenye hatari zaidi.
Tumewauliza wananchi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wanadhani wanawezaje kushirikiana na watu wenye ulemavu kujikinga na virusi vya korona. Haya ndiyo maoni yao.
Kwa jina naitwa Upendo Swai, ni mwalimu, nipo huku mkoani Kilimanjaro. Mi napenda kuchangia kama ifuatavyo. Jamii kwanza inatakiwa kuendelea kuwapa elimu inayotolewa kwa watu wote, watu wenye ulemavu. Vile vile, unajua kuna aina nyingi za ulemavu. Kuna ulemavu wa macho, hasa kwenye hizi wakati wa ugonjwa wa korona, watu wa jamii ya ulemavu wa macho ndo wanapata changamoto sana, kwa sababu wanahitaji msaada sana kwenye kushikwa mkono, kuvushwa. Mi ningewashauri watu wenye ulemavu, maana hata mwenyewe nina ulemavu wa macho, kwamba tunapotembea barabarani, labda tunaenda kwenye sehemu muhimu, maana haturuhusiwi kutembea sehemu ambazo sio za muhimu kwa sasa, tuwe na sanitizer zetu kwenye pochi.
Una mtu unahitaji msaada, unamwambia unamsanitize kwanza ndo anakusaidia. Tofauti na hapo itakuwa vigumu sana. Na watu wote wenye ulemavu ningeomba tupewe elimu, yaani tupewe elimu kutokana na makundi yetu ya ulemavu, maana tunatofautiana.
Kwa majina naitwa Aina Felix Kabalimu kutoka Biharamulo, Kagera, Tanzania. Ni kwa jinsi gani ninavyoweza kushirikiana na mtu mwenye ulemavu? Ni kwa kumwelezea hali halisi ilivyo, jinsi ugonjwa unavyoambukiza na mazoea tuliyozoea ya kusalimiana kwa mikono, kukumbatiana, kuyaacha kabisa, kwa maana hizo ni njia mojawapo za kupata maambukizi ya virusi vya korona. Na nitamshauri kila atakapoenda kupata huduma, aidha dukani, hospitali na sehemu mbalimbali, lazima ahakikishe anapata kunawa mikono yake kwa maji tiririka na sabuni ama vitakasa mikono. Ikiwa ulemavu wake haumruhusu kufika kwenye vile vyombo katika vyombo vya kusafishia mikono, basi nitamshauri kila atakapoenda, kabla hajapata huduma, basi aende na mtu ambaye atamsaidia kupata yale maji ili kusafisha mikono, ili na yeye aweze kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Kwa majina naitwa Eli, dereva bajaji kutoka pande za 88.5 Masasi hapa. Jamii inaweza kushirikiana na walemavu katika kujikinga na hili gonjwa Corona kwa kuwa karibu na hao walemavu, kwa kuwasaidia pale pindi tunapohitajika msaada kutoka kwa mtu ambaye ana ulemavu. Mlemavu anaweza asiweze kufikia ndoo ambayo imewekwa kwa ajili ya kunawa maji tiririka. Kwa kinachotakiwa mtu ambaye huna ulemavu kuwa karibu na mlemavu ni kumsaidia ili aweze kunawa kwa sabuni na maji tiririka. Kwa hiyo kikubwa mimi naona jamii tunaweza kuwanawa watu na kujikinga na hiyo kwa kuwapa elimu na kuwa karibu nao.
Kwa majina naitwa Victor B. Mselabuye wa Geita. Jamii inashiriki kwa asilimia zote na walemavu kukabiliana na virusi vya Corona. Na jamii kwa mfano hapa Geita, jamii nyingi hasa hasa tukiwemo sisi kama watu masalamu, tumekuwa tukimteua mtu mmoja mmoja kwa kipindi hiki kuwa anapeleka misaada mbalimbali katika walemavu. Na kupitia vikundi kama hivyo watu masalamu pia tumekuwa tukitengeneza jumbe mbalimbali za kuwafikishia wale walemavu, hasa hasa wale walemavu ambao wako karibu yetu. Na niwasihi wanajamii wote kufanya hivyo katika maeneo yao, kwa sababu walemavu hao wanahitaji msaada sana kutoka kwetu.
Yaani Mkatalunya kutoka Arusha. Mahitaji yao walemavu yanatakiwa yatafutwe au yafatwe na watu ambao wako sawa. Kwa mfano vyakula, labda mavazi, wanataka kwenda sokoni. Watu tuwafuatie watu ambao tupo vizuri kiafya. Hii hapa itapelekea kupunguza kwa ule uwezekano wa kuambukizwa, kwa sababu sokoni kuna watu wengi na nini, na walemavu hawana uwezo wa kufanya vitu kwa haraka. Swala la pili ni elimu. Elimu izidi kutolewa kwa walemavu, madhara ya coronavirus au sio bwana, kuna njia za kujikinga na vitu kama hivi hapo.
Asante kwa maoni yako. Sasa tuko na mifano hapa, hebu tukamsikie binti huyu.
Naitwa Miriam Chirwa, mimi ni binti mwenye ulemavu wa macho. Kutokana na aina ya ulemavu nilionao, taarifa za virusi vya ugonjwa wa korona ninazipata kupitia vyombo vya habari. Wanaoniunga mkono hasa ni wababa, wanaunga mkono kuhakikisha ninapata taarifa na ninakuwa msafi. Ninajikinga kwa kunawa mikono yangu na sabuni na maji safi na salama ili niweze kuwa safi na niepukane na ugonjwa huo. Ninajikinga na safari zisizo za lazima. Pia ninajikinga na dalili zote ambazo zitajitokeza na vitu vingine vilivyoelekezwa na wataalamu wa afya.
Ni Miriam Chirwa, mmoja kati ya watu wenye ulemavu wa macho. Hatujaishia hapo msikilizaji, tumemtafuta mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera, Deogratias Andrew, ambaye pia ni mtu mwenye ulemavu wa miguu, na nimebahatika kuzungumza naye kwa njia ya mtandao. Na kwanza nilianza kumuuliza kwa namna gani anajikinga na virusi hivi, na je, miundombinu ni rafiki kwa kiasi gani kwa watu wenye ulemavu kujikinga na virusi vya korona, na anaona watu wenye ulemavu wa aina gani wako katika changamoto zaidi?
Mifumo iliyopo kwa ujumla si rafiki sana kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu zile ndoo za kunawia wanazoweka wanaweka kwenye meza, Na vile vile kwa mtu mwenye ulemavu kama mimi, hasa kwa wale tunaotumia magongo, inatuia vigumu kuweza kunawa, au hata kwa wale ambao wanatumia wheelchair au mtu anatambaa chini, inamuia vigumu kwa sababu ile meza anayokuwa anatumia kwa ajili ya kunawia inakuwa iko juu. Kwa hiyo miundombinu kwa ujumla kwa kweli si rafiki, na vile vile hata vile wanavyotengeneza ambao tunaita vya kutiririsha maji, vidumu tiririka, vile navyo inatuia vigumu kwa sababu vilivyo vingi wanatumia miguu kwa ajili ya kuminya ili maji yaweze kutoka. Kwa hiyo kwa mtu mwenye ulemavu wa miguu inakuwa ngumu sana kwake kuweza kuitumia. Ya taarifa zinazotoa elimu namna kujikinga na virusi vya Corona kwa ujumla, kama mimi navipata kupitia njia ya redio, kwa sababu sijapata bahati ya kufika kwenye mikusanyiko ambapo wanatoa elimu hiyo, lakini vile vile mahala pengi nimekuwa nikipita naona mabango yaliyobandikwa ambavyo naweza nikasoma na kupata ile elimu ambayo imetolewa kwa njia ya mabango. Kweli wale ambao wana ulemavu wa kutokuona ambao ni vipofu inawia vigumu, kwa sababu kwanza kama yale mabango wao hawana uwezo wa kuweza kuyasoma kwa sababu yameandikwa kwa maandishi ya kawaida, na badala yake kama wangekuwa wametumia maandishi ya nukta nundu ingewawia rahisi kwao na kuweza kupata elimu hiyo kwa kusoma yale maandishi, lakini sasa yameandikwa kwa maandishi ya kawaida kiasi kwamba mtu yule kipofu hawezi kupata hiyo elimu kupitia njia ya kusoma yale maandishi. Ya jamii inayonizunguka kwa ujumla, tunashirikiana nao kwa kuhakikisha kwamba tunaweka distance pale tunapokaa, lakini vile vile pale ninapohitaji msaada kwa ajili ya kunawa, kwa vile miundombinu wanaotumia kwa ajili ya kunawa kama kutakasa mikono si rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Lakini wao kama viongozi wa watu wenye ulemavu wanadhani wana mchango gani katika kuwasaidia watu wenye ulemavu kujikinga na virusi vya Corona?
Kweli mimi kama kiongozi wa chama cha watu wenye ulemavu vile vile wa shirikisho kwa wilaya Ngara, hatujapata bahati ya kuzunguka vijijini kwa sababu kwanza chama cha watu wenye ulemavu hakina fandi yoyote kwa ajili ya kuwezesha kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi mara kwa mara tunapopata bahati ya kuzungumza kwenye redio hii ya tunapata nafasi hata kama ni kwa muda mfupi, basi tunajaribu kutoa elimu kwa wazazi ambao wako majumbani na wanaweza kusikiliza redio jinsi ya kuweza kuwasaidia au kuwalinda watoto wao wenye ulemavu ili wasiweze kupata na maradhi haya ya Corona. Nashukuru.
Msikilizaji, tusikie maoni tutumia katika kurasa za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na Twitter. Huko tumeuliza, unadhani unawezaje kushirikiana na watu wenye ulemavu kujikinga na virusi vya Corona katika jamii yako? Vivian Piuza anatusomea ujumbe wako.
Shukrani Faraja na Mary. Ujumbe katika ukurasa wetu wa Facebook unaanza naye, anaitwa Pius Dankala wa Dodoma. Yeye anasema siwezi kumnyanyapaa mtu yoyote kwa ajili ya kujikinga na virusi vya Corona. Binadamu wote ni sawa, wahenga walisema, hujafa hujaumbika. Lakini Michael Embas wa Kagongwa, Kahama, Shinyanga, kwa upande wake yeye anasema anashirikiana naye kwa kumpa elimu ya kujikinga na ugonjwa wa kwa kumweleza namna ya matumizi yanayotakiwa. Lakini Adelius Hilary wa Kiduku wa Kangasha Kwebitembe Ngote, Muleba, Tanzania, kwa upande wake alikuwa anasema hakika nashirikiana naye mtu mwenye ulemavu kwa kumkinga na ugonjwa wa Corona ama COVID-19 kwa njia ya kumpa maji yanayotiririka kila wakati ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19. Tanzania bila Corona inawezekana. Emmanuel Gibe wa Fela Misungwi, Tanzania anasema binafsi bado sijawahi kufanya hivyo, ila nitajitahidi nizidi kuelimisha jamii nzima. Habiba binti Swedi yupo Iringa, yeye anasema binafsi katika pitapita zangu sijakutana na walemavu, ila elimu inapaswa kutolewa kwa walemavu wasinyanyapaliwe. Na hitimisha katika ukurasa wetu wa Facebook na Jonas Kaliho wa Kaliwa, Tabora, yeye anasema anashirikiana na mlemavu kwa kumpatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya mara kwa mara namna ya kuweza kujikinga na COVID-19 katika mazingira yanayomzunguka. Huu ni katika upande wa Facebook.
Asante kwa ujumbe.
Zimeibuka katika makala hii. Hebu nimrejeshe tena mwanaharakati wa watu wenye ulemavu kutoka shirika la ADA Isaac Dama. Kwake anaona ni njia gani bora zinaweza kutumika kuwasaidia watu wenye ulemavu kujikinga na virusi vya Corona?
Moja ni kutoa elimu kwa wanajamii wanaoishi na watu wenye ulemavu.
Na wao waweze kuweza kuwafikishia hizo taarifa, kwa sababu watu wenye ulemavu wanaishi na watu. Kuna baadhi wanaishi makambini, wanalelewa, na kuna baadhi wanaishi na ndugu zao. Kwa hiyo ni vyema kukawepo na kikosi kazi maalum kwenye level ya kijiji ambacho kitatoa elimu mahususi kwa wanajamii wanaoishi na watu wenye ulemavu, na hao wanajamii waende wakatoa elimu na waweze kujua namna gani wanaweza kuwakinga ndugu zao wenye ulemavu ili wasiweze kuathirika na virusi vya korona, kwa sababu wanajamii wanajua namna sahihi ya kuwasiliana na ndugu zao, lakini pia wanajua namna gani wataweza kuweka mazingira mwafaka yatakayoepusha na maambukizi. Kwa hiyo hapa ni vyema zikafanyika juhudi mahususi na elimu maalum kwa wanajamii wanaoishi na watu wenye ulemavu. Natambua kwamba ndani ya serikali kuna mifumo rasmi ambayo imewekwa ikiongozwa na idara ya ustawi wa jamii pamoja na ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo kwa kupitia maafisa ustawi wa jamii kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya, ni vyema wangetengeneza kamati maalum ambayo itahusisha viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu na wanafamilia ya watu wenye ulemavu ili waweze kufikisha taarifa sahihi kwa ndugu zao wenye ulemavu. Lakini pia ni vyema mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali, NGO pamoja na makampuni pia ya kibiashara yakaona namna gani yanaweza katoa msaada kwa makundi maalum. Kwa mfano, nimesikia juzi kuna watu mbalimbali wamechangia. Kwa hiyo ningeomba mamlaka mbalimbali, makampuni binafsi pamoja na mashirika mbalimbali ya kimataifa na ya kitaifa waweze kutoa sapoti maalum ya kujikinga kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo kutoa ukalimani kwa watu wenye uziwi, lakini pia kwa watu wasioona waweze kuelekezwa vizuri, kwa sababu wao peke yao ni ngumu kuweza kusoma maandiko mbalimbali, na makundi mengine yaweze kupatiwa msaada kadri inavyowezekana. Kama kuna mtu mwenye ulemavu ananisikiliza mahali hapo alipo, kwa kufuata kanuni ambazo zimeelekezwa na Wizara ya Afya, ni vyema wakatumia kanuni hizo kuweza kujikinga na maambukizi. Moja ni kukaa mbali kati ya mtu na mtu, kwa sababu maambukizi pia yanaweza kuambukizwa kwa njia ya hewa au kwa njia ya kugusana. Lakini pia kunawa mikono mara kwa mara kila unapotoka nje ya nyumba au unapoingia kwa sabuni na maji yanayotiririka. Lakini pia kuepukana na makundi makubwa ambayo si ya lazima. Hii itasaidia sana kujikinga na virusi vya korona. Lakini pia kuvaa maski au barakoa pale inapowezekana, hasa unapokutana na watu kama kwenye vyombo vya usafiri na kwenye mikusanyiko. Lakini mwisho ni kukaa nyumbani kadri inavyowezekana, kuepuka mirundikano ya watu isiyokuwa na umuhimu. Lakini kwa wale ambao hawawezi kupata meseji moja kwa moja, ningeshauri jamii ya wanaoishi nao waweze kuwaelekeza na kuwasaidia kwa kadri inavyowezekana kwa kuwalinda na maradhi ya Corona 19.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Kwa mara nyingine tena nasoma ujumbe wa msikilizaji ambaye ametutumia katika ukurasa wetu wa Facebook. Anasema anaitwa Ismaili Saki wa Mandewa, Singida. Yeye anasema tunashirikiana na hawa ndugu zetu kujikinga na COVID-19 ni kupeana elimu vizuri tu, na bahati nzuri huelewa wao na wanazingatia vizuri tu pindi wanapopewa elimu kuhusu kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Eliyapenda Mwanyika toka Upareni Same, Tanzania, asema kiukweli suala la kumlinda mlemavu dhidi ya korona ni jukumu la kila mtu kwa kushirikiana kwa kumfanyia usafi na kumwepusha na mikusanyiko isiyo ya lazima. Ni ujumbe wake huyu, anaitwa Eliyapenda. Lakini Bartholomeo Ndieke wa Kigoma Manyovu, Tanzania, anasema binafsi nashirikiana na mlemavu kumpa elimu ya kujikinga na korona ama ugonjwa wa COVID-19 kwa kumwandalia maji tiririka na kutogusana na watu, pia asiguse uso wake akiwa hajanawa mikono. Zainabu Shah, Mama Esma wa Mbezi Kavu, Dar es Salaam, anasema mimi mwenyewe mlemavu mtarajiwa Namsaidia pale ninapojaliwa na Mungu kinachowezekana. Lakini Jisto Malila kutoka kule Mbeya binafsi anasema nimejisahau sana na hivyo sijafanya ushirikiano wowote na watu wenye ulemavu katika kukabiliana na virusi vya korona. Nihitimishe naye anaitwa Masanja Kanone wa Igate, Geita, Tanzania. Yeye ujumbe wake alikuwa anasema anajitahidi kumsaidia mwenye ulemavu ama wenye ulemavu wowote kwa kumpatia elimu, mfano kukaa mita 3, kutokugusana na mtu anayehisiwa ana maambukizi ya virusi vya korona ama COVID, ugonjwa wa COVID-19. Anasema na mpaka sasa nimetoa elimu kwa watu wenye uhitaji, watu zaidi ya 5. Ndio ujumbe wa mwisho kwa siku ya leo kwako Mary na Faraja.
Sawa, asante. La watu wenye ulemavu limeanza kuzungumzwa na baadhi ya wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hebu tukamsikilize mbunge huyo wa viti maalum Amina Mollel ambaye aliliibua swala hili bungeni na kuanza kulizungumzia.
Spika, kutokana na janga hili la ugonjwa wa korona, mwanamuziki Michael Bolton katika wimbo wake wa Lean on Me anasema kwamba sometimes in our lives we have all pain, we all have sorrow, lakini katika yote hayo anasema kwamba daima kunakuwa na kesho, na mimi naamini kwamba katika ugonjwa huu wa korona Mwenyezi Mungu atatujalia na tutavuka salama. Taifa letu kupitia jemedari Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kazi aliyoifanya ugonjwa huu ukija, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa kwamba utatutikisa, na kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu ili ugonjwa huo upite. Mheshimiwa Spika, katika ugonjwa huu kweli tahadhari imetolewa, lakini siku zote mimi nakwenda mbele zaidi, hasa kama mwanamke mwenye ulemavu na waangalie watu wenye ulemavu. Je, elimu imewafikia vya kutosha? Kwa mfano, tumeweka tahadhari kwamba kila mmoja wetu aweze kunawa. Je, kwa yule mtu asiyeona, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hakuna watu pale wanaoweza kumsaidia, je, ataweza Mheshimiwa Mwenyekiti kujikinga na tahadhari hii? Lakini sio hao tu, hata viziwi huko mitaani, Mheshimiwa Spika, hawafahamu. Kwa hiyo ninaiomba serikali na ninaishauri serikali kuona umuhimu pia kwamba tuende sote kwa pamoja kuhakikisha elimu inayotolewa hakuna anayeachwa nyuma, ili basi maambukizi haya yasije kuwa athari kubwa pia kwa watu wenye ulemavu.
Haba na haba. Mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Homa ya virusi vya korona ni ugonjwa unaoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa pale mtu mwenye virusi hivyo anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani au kamasi kutoka kwa mtu mwenye ugonjwa huo, kugusa vitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu mwenye virusi vya korona au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye ugonjwa huo. Dalili za ugonjwa huu ni pamoja na homa, kikohozi, vidonda vya koo, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida. Ili kujikinga na ugonjwa huu, zingatia yafuatayo: kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 na mtu mwenye dalili za homa au kikohozi, mwenye historia ya kusafiri maeneo yenye mlipuko wa ugonjwa huu. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kutumia kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono. Epuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za homa na kikohozi. Epuka kugusa macho, pua na mdomo. Safisha mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka na sabuni au kwa dawa ya kutakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono, kukumbatiana au kubusiana. Subiri au epuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika, na inapolazimu kusafiri, pata maelezo ya kitaalamu kabla ya kuondoka nchini. Epuka misongamano ya watu. Ukiona mojawapo ya dalili za ugonjwa huu, wahi kituo cha huduma za afya. Vile vile, ukiona mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa za homa ya virusi vya korona, toa taarifa kwenye kituo cha huduma za afya au piga simu nambari 0800 110 124 au 0800 110 125 au 0800 110037. Huduma hii inatolewa bila malipo kwa mitandao yote. Ugonjwa huu hauna chanjo wala tiba maalum, bali mgonjwa hutibiwa kulingana na dalili zitakazojitokeza. Kumbuka, ugonjwa huu unaweza kuzuilika. Jikinge na wakinge wengine. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Haba na haba, taifa lina
Jamii inaweza kushirikiana na watu wenye ulemavu kujikinga na virusi vya korona. Endelea kufuatilia vipindi vinavyohusu ugonjwa wa korona kupitia makala ya Haba na Haba juma lijalo, ambapo tutajadili watu walioko katika hatari kubwa ya kuathiriwa na maambukizi ya virusi vya korona. Ni watu gani hao? Ungana nasi juma lijalo.
Ni kionjo tu tafadhali msikilizaji, tuona.